Kuyatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 8. Lakini wakati Roho Mtakatifu atakapowashukieni ninyi, mtapokea nguvu na mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika nchi yote ya Yudea na Samaria na miisho yote ya dunia. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Wapendwa ndugu zangu, tunaangalia kazi za Roho Mtakatifu. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni kuwatia nguvu wafuasi wa Kristo ili waweze kuwa mashahidi, wamshuhudie Kristo ulimwenguni. Wanapashwa kumshuhudia Kristo kwa kushika neno lake. Kristo alipokuja alitoa mafundisho na mafundisho yake ni ya kimungu. Neno la Kristo ni neno la Mungu. Wafuasi wa Kristo wanapashwa kulishika neno lake, na kwa kulishika neno lake wanamshuhudia kwamba yeye ni Mungu na wao wanamfuata yeye aliye Mungu na muumba wao. Lakini pia wanapashwa kumshuhudia Kristo kwa kushika amri za Mungu. Mungu aliweka amri 10 ziwaongoze wanadamu, na Yesu aliziunganisha amri zote hizo katika amri kuu moja ya mapendo: kumpenda Mungu kuliko vyote. Maana ukimpenda Mungu kuliko vyote hutamtenda dhambi. Lakini pia kumpenda jirani kama unavyojipenda mwenyewe. Ukimpenda jirani kama unavyojipenda mwenyewe hutamtendea baya. Hivi kila mfuasi anayejitahidi kushika amri hiyo anamshuhudia Kristo aliyeitoa amri hiyo. Wafuasi wanapashwa kumshuhudia Kristo katika mateso. Yaani mfuasi wa Kristo anapashwa kuwa tayari kuteseka kwa ajili ya jina hilo ikiwa ni lazima. Kuliko kulisaliti jina la Kristo, ni afadhali awe tayari kuteswa na kupata hasara hata ikimpasa ya maisha yake. Hivi atashuhudia kwamba Kristo ni Bwana na Mungu wake kwa kukabiliana na mateso yaliyo mbele yake. Anapashwa kumshuhudia Kristo mfufuka, yaani kuwa na nguvu na ujasiri wa kukiri kwamba Kristo alikufa na akafufuka, na kwamba yeye kama mfuasi atafufuliwa na Kristo aliyeshinda dhambi na mauti. Na ni kwa nguvu hiyo anaweza kuwa tayari kufa kwa ajili ya Kristo, kwa sababu anajua Kristo atamfufua. Huo ni ushuhuda wenye nguvu. Anapashwa kumshuhudia Kristo, kushuhudia umungu wa Kristo kwa njia ya imani yake. Aamini kwamba Kristo ni Mungu na aishi maisha yanayoonesha kumtii Kristo ambaye ni Mungu na muumba wake. Mfuasi wa Kristo anapashwa kushuhudia maisha ya Kristo hapa duniani. Kristo aliishije hapa duniani? Lakini maisha hayo anapashwa yashuhudie yeye mwenyewe kwa kuishi kama Bwana wake alivyoishi. Yaani maisha yake yamuoneshe Kristo anayeishi upendo, anayeishi amani, anayeishi furaha, anayeponya watu, Kristo msamehevu, Kristo mwenye huruma, Kristo anayesali, Kristo mtendakazi, Kristo mtii, Kristo mnyenyekevu, Kristo mpole na mwema. Mfuasi wa Kristo akiishi hayo ataonesha kwamba kweli yeye ni shuhuda anayemshuhudia Kristo. Hivi Roho Mtakatifu anatupa nguvu za kutoa ushuhuda huo. Hiyo ni kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu. Lakini Yesu anataka tuwe wa kweli, ndiyo maana anasema mnishuhudie kwanza kuanzia Yerusalemu. Yerusalemu kwetu sisi ni mioyoni mwetu. Kwa hiyo kila mtu moyoni mwake amwamini Kristo na aamini kwamba yuko tayari kufanya kitu chochote kwa ajili ya Kristo. Hiyo itoke moyoni. Baadaye anasema na Yudea. Yudea ni katika familia zetu. Familia nzima zijue kwamba ndugu yetu huyu ni mcha Kristo. Ndugu yetu huyu anampenda Kristo. Ndugu Ndugu yetu huyu katika mambo ya muhusuyo Kristo hana kona, amesimama imara. Samaria ni mtaani mwako, kijijini mwako, kigangoni mwako na kadhalika. Lakini pia anasema mtanishuhudia ulimwenguni kote. Basi watu wote ulimwenguni wajue kwamba huyu ni Mkristo. Lakini hayo yote yaanzie Yerusalemu ambapo ni moyoni mwako. Namna hiyo tunakuwa mashuhuda wa kweli tuliopokea nguvu ya Roho Mtakatifu na kuitumia vyema. Hiyo ni kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu. Tutakapokuja tutaangalia kazi ya pili ya Roho Mtakatifu. Kumbe kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni kumtia nguvu mfuasi wa Kristo awe tayari kutoa ushuhuda ulimwenguni. Msifu Yesu Kristo.